Twenzetu Sam.
Bwana, kwenye magazeti karibu yote siku ya leo ameandika kuhusiana na Mbowe kuzuiwa kufanya mkutano ama Chadema kuzuia Mbowe kufanya mkutano.
Mm. Ndio.
Gazeti Mwananchi wameandika Mbowe azuiwa tena kufanya mkutano. Gazeti Mtanzania yasema polisi waeleza sababu za kumuita Mbowe.
Mhm.
Gazeti Tanzania Daima wasema Mbowe polisi kimenuka tena.
Mhm.
Gazeti Nipashe wamesema Mbowe mikononi mwa polisi. Ilikuwa siku ya jana mida saa 5 chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe ilikuwa afanye mkutano, lakini baadaye wakapata taarifa kwamba mwenyekiti wa Chadema anahitajika kuripoti kituo cha polisi kanda maalum ya pale Kinondoni.
Mhm.
Sasa akaenda baada ya mkutano, akaenda kwenye kikao kukutana na mwito, kuitikia mwito.
Alifanya kikao?
Akufanya kwanza.
Hakufanya, eh?
Akaitikia mwito.
Mm.
Alipoitikia mwito akaenda kule kwenye mwito wenyewe akakakaa, baadaye akarudi.
Mwito wito. We. Sam.
Labda inawezekana wito ukiwa mwingi.
Mwito.
Mwito mmoja.
Amna bwana, ni wito bwana. Acha stori zako wewe.
Ha? Kweli?
Eh,
Ni wito.
Haya, wito.
Ni mwito.
mingi hiyo.
Mwito.
Wito ikiwa mingi.
Hebu ondoka.
Kwa hiyo akaenda, alipofika pale baadaye bwana Chadema akapigia simu.
Ah.
Bwana vipi, mbona mlitiwa nini, mbona press baadaye kuonekana tena imefanyika?
Mm.
Akaambia bwana mpigieni kamanda. Kamanda wa Kinondoni bwana Bukombe alipopigia simu akasema kwa kweli ilikuwa ni jambo la kawaida, nilimuita Mbowe tufahamiane, sisi ni binadamu, yeye ni chama chake kiko hapa Kinondoni na mimi ndo kanda yangu kikazi.
Mm. Sisi ni binadamu. Hilo tu.
Kwa hiyo ndio mwite tufahamiane vizuri Mbowe, kama ana tatizo lolote namba yangu ishika hii hapo bwana, tusaidiane.
Mm. Mm. Mnaendeleaje?
Mnaendeleaje? Lockdown ilikuwaje?
Seriously? Kweli?
Yaani sema tu tufahamiane, sasa katika kufahamiana kuna mambo mengi, mnapiga story pale.
Huyu kamanda ni mpya. Kaja kujitambulisha. Eh?
Hapana.
Amekuwepo siku zote.
Lakini hajawahi kukutana ile face to face, uso kwa uso.
Akaona jana ndio.
Siku mwafaka. Kwa bwana, unaendelea bwana, ilikuwaje kule lockdown?
Mbowe hakusonya. Eneo kuniita kote. Kwa hakukuwa na issue ya kesi.
Hakuna issue ya kesi. Yeye amesema mimi nimeita kwenda kumsalimia.
Wito.
Kwa hiyo kuongea naye wito tujue namna gani vipi. Yaliyomo yamo au hayamo. Chama chenu kiko wilaya yangu hii ya kike.
Alafu akamwambia endelea, nenda.
Kama basi mimi nikamwambia kuna lolote, ambia unajua ukifika unafika tea or coffee or water. Kama sasa nikuja kuitikia wito basi kaa pale. Mimi nikuita kwa tufahamiane bwana. Unajua haya mambo bwana pana hapa na pale.
Aliporudi hakufanya mkutano.
Kufanya fanya vyombo vichache tu vilivyokuwa vimejitokeza.
Alifanya lakini.
Alizungumza.
Ila wewe unahisi kama mzuko ulipotea.
Mzuko anapotea bwana. Unaenda mimi umenitosha nyumbani kuja kunisalimia, si ungenipigia tu simu au ungenitumia message, unaendeleaje?
Bana, lakini unajua kisaikolojia kweli kuna vitu vinabadilika, eh? Kwa sababu wakati umepata ule wito unasema jamani.
Vinabadilika.
Unajua ni sawa na sisi ukirudi nyumbani wanaume. Unajua mtu wako si unamjua? Kuna muono fulani hivi akikupokea nao.
Unajua.
Sasa leo sasa unaanza unarudi, sijui nimefanyaje leo, nimeharibu wapi? Unajaribu unarudi kwenye simu, unanielewa? Kwa hiyo sasa ile inatupelekea
Hiyo unakuwa unasikilizia.
ukiruhusiwa sasa naenda katika mkutano, kuna vitu viko kuvuruga hapa katikati. Oh no.
Kwa hiyo packaging inakuwa imevurugika. Kwa hiyo ndio alifanya, lakini haikuwa kivile. Kwa ndio maana habari kubwa hapa ni Mbowe kuzuia mkutano kuliko hata mkutano wenyewe ambao umefanyika baadaye na vyombo vya habari vilikuwa vimekuwepo.
Kuliko mkutano wenyewe. Lakini kuna ukisema Mbowe alizuiwa, ina kwamba alizuiwa.
Sasa ndio kufanya.
Alizuiwa.
Kuzuiwa sasa. Yeye aliitwa.
Yaani wewe ni kama ngoja unataka kuanza kula, mimi nakuita. Sija nimekuzuia kula.
Wanizuia kula ukiniacha nile kwanza. Masudi, kama unataka tufahamiane, ngoja nifanye press conference saa 8, saa 9 au evening coffee, tukutane tunywe kahawa, tupige story bwana, mkutano uliendaje leo, ulienda vizuri.
Sikukwambia usile.
Lakini muda ule ule tena hapo umenizuia.
Kwani kamanda alijua kwamba kuna press?
Si mkutano tu wa vyombo vya habari, kwani ni mkutano mkubwa wa hadhara.
Mtu anasema kamanda hakujua labda.
Kujua ratiba ya nani Chadema. Inawezekana, lakini wenyewe wanasema wametangaza mkutano kwa siku 3.
Sikusikia.
Sikupata mwito maalum. Okay, labda inawezekana bwana.
Chochote kinawezekana. Nadhani ni vizuri kufikiria pande zote.
Sasa tukataka kujua baada ya Chadema kupewa block na Mheshimiwa Spika kurudi bungeni, walikuwa wameenda wamejiweka lockdown. Tukataka kujua watarudi au wao kama chama wameamuaje. Pengine katika mambo tulikuwa tunasubiria siku ya jana hasa ni kutaka kusikia kutoka kwa mwenyekiti iwapo wanarudi bungeni ama ndo tutegemee Novemba tena atakofanikiwa kurudi watakapokuwa wamerejea. Tukamtafuta msemaji wa Chadema Tumaini Makene kwa ajili ya kufafanua na kutoa ufafanuzi wa jambo hilo. Huyu hapa.
Wabunge Chadema walikuwa na uwezo wa kulala pale bungeni, wakaamua kulala pale bungeni, wamegomea, wakakaa pale self isolation siku 14 wakakaa pale. Mwenendo unaokwenda sasa hivi kinyume kabisa na nje ya utaratibu. Kwa hiyo kwa sababu hana mamlaka hayo, watoto watarudi bungeni kama wanavyotakiwa kwenda bungeni.
Na unawaambiaje watu wanaohoji kwamba kama wapo karantini mbona tuwaoni katika picha mitandaoni na nini?
Ni kwa nini ilihitaji kwamba watoto wanaofanya self isolation wanajipiga picha? Ni takwa la kiafya pia hilo. Kukaa self isolation sio hisia ya mtu, ni takwa la kitaalam la kiafya. Self quarantine ni takwa la kiafya. Swala la kupiga picha ni takwa la mtu na hisia za mtu, akitaka kujipiga self is fine.
Nasikia siku 14 za karantini zimeisha jana, kwa hiyo leo wazee kama kawaida mjengoni.
Wabunge wetu wanatakiwa kwa mujibu wa taratibu za nchi na kwa mujibu wa maelekezo ambao kwa mujibu wa makubaliano ya kuzingatia afya zao, lakini kuzingatia afya za watu wengine ambao wanawajali, ambao wanaowazunguka. Siku zao 10 zikiisha, wanapaswa kurejea bungeni kuendelea na shughuli za kuwatumikia wananchi kama inavyotakiwa.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa wameelezea kwamba wao wanatarajia kurudi katika bunge kama kawaida. Gazeti Mwana
Jana Sam nilikuuliza mimi kuhusu idadi ya wabunge ambao hawakuingia bungeni, ambao walirudi bungeni mara ya kwanza kabisa.
ndio
Alafu baadaye ukaniambia ile idadi ilikwenda ikaongezeka. Iliendelea kuongezeka manake au iliongezeka mara moja tu?
liongezeka mara mbili tu hivi.
Mara mbili,
Ndio maana juzi kuna majina mengine ya ziada yalituma watu kujieleza.
yani kuna kundi la kwanza ambalo lenyewe siku lilipotoka tutamko wenyewe liendelea kwenda bungeni. Alafu kuna kundi la pili likaingia. Na la tatu au la pili tu sasa.
La pili makundi yalikuwa mawili hasa.
Makundi yalikuwa mawili. Inawezekana Sam kuna mambo tusiyoyajua.
Wapi sasa? Maana tusiojua yako mengi sana.
Tusiyoyajua yako mengi. Ndani ya Chadema
Yapo mengi sana, yapo mengi sana tusiyojua.
tusiyoyajua.
Na kuna kitu kimoja ambacho
Kuna kutokukubaliana kwa baadhi ya mambo ukiachana tamko hili la tusiingie bungeni. Inawezekana kabla ya hapo kuna mambo ambayo yani kuna mtu anakuwa anaweza kaa kwenye umoja afu akawa haridhiki na baadhi ya vitu.
yes, kuna vitu ambavyo most of the time vinaonekana kama ni vya kisiasa, lakini Masudi, kunapokuwa na changamoto kwenye taasisi yoyote ile, kuna indicators. Inawezekana wewe ukawa hujaiona, lakini tunasemaga dalili ya joto kwenye mwili, ile homa. Homa ni dalili ya ugonjwa.
Ndio.
Inawezekana bana una tumbo, una nini, lakini unakupima homa. Ukiona kuna homa inamaanisha kuna hali ya kwenye mwili haiko sawa. Kumekuwa kuna hali kubwa sana moja ya kutuhumiana kwenye ndani ya Chadema kwamba kuna masnichi, kuna wasaliti, na mtu yote ambaye anatoka ni mmoja kati ya makundi hayo.
Kwamba makundi hayalalamikiwi.
Makundi yanalalamikiwa,
Kwamba maanake usaliti, usnitch, lakini kuna swala la kuna watu ambao wanahisi kuna vikundi vinavyotengenezwa vyenye kubebana na kupendeleana, au ni vitu vya kawaida kwenye vyama, si ndio?
makundi pendwa yapo. Inatakiwa, kuna jambo linalotakiwa kuwa na lilivyo, haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa chama au taasisi yoyote, ukianza kuonyesha upendeleo wa watu fulani, wale watu wanaanza kujiona wao ni bora kuliko wale wengine, na wale ambao watu wengine wanaokosa nafasi ile, Unajua mfano kati ya
Wengine. Hapo umetoa mfano, haimaanishi kwamba kuna watu wanaopendelewa ndani ya Chadema.
yes, sijasema, sina uhakika siko ndani.
Okay.
Inawezekana nafasi unazopata yote ni iko, lakini kuna ile swala pia la mtazamo.
Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine hata uongozi ukijaribu kuweka kila kitu kwenye mstari, kuna vile ambavyo watu huwa wanajichukulia.
Mm.
Yaani unajua mkishakuwa zaidi tu ya wawili watatu, ukafanya kwa mtoto mmoja sasa, mbona yeye kafanyiwa hiki, mimi sijafanyiwa hiki.
Mm.
Kwa kuna kitu ambacho wengine kwa hali ya kujiangalia tunaona, mbona kila napotaja kundi la wasaliti mimi jina langu linakuwa liko fronti?
Mm.
Inamaanisha mimi ndo msaliti kwenye hili chama zima. Na anakuja kuna watu wengine wanaona kama wao wanapeta kwenye makosa ya issue za namna ile ile.
Kwa sababu mimi nataka watu pia tujue kwamba kwa wabunge ambao wameendelea kuingia bungeni, sitaki kuamini kwa sababu ya ile posho. Kuna vitu tusivyovijua.
Yaani kwa vitu vingine, kwa vitu sio vijua. Ukimsikiliza Lijualikali, ukimsikiliza Silinde, ukimsikiliza Rwakatare, ukimsikiliza Kom, ukimsikiliza Selasini, kuna jambo moja ambalo wote yaani katika maongezi yote ukisikiza mwisho kuna summary ambayo ipo.
Mm. Mm-hmm. Wanasemaje?
Kama kuna maamuzi ambayo yakiamuliwa, kuna mtu akiamua au wachache akiamua, ndo hayo hayo yapelekwa pelekwa. Yaani hakuna hamna ile fursa ya watu wengine kuwa na mawazo mbadala katika jambo moja ama lingine.
Mm. Lakini tusisahau mpaka mtu anaitwa kiongozi Sam, ina maana ameaminika uwezo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku pia hata maamuzi yake tunatakiwa tuyaamini, sivyo ndivyo?
Kuna posti moja
Yani sidhani kama tunatakiwa tujiwekee uhuru wa kila mtu anaweza akaamua chochote akabisha chochote. Yani mwisho wa siku tunaposema huu ni uongozi, ni kwamba tunataka kuamini una hekima, una busara. Kwa hiyo kinachoamuliwa ni kwa maslahi ya wote, au kuna chembe chembe za maslahi ya watu wachache.
nilikuwa natafuta nukuu moja ya Jenerali Ulimwengu, aliwahi kuitoa nukuu hiyo, akisema kati ya changamoto kubwa tuliokuwa nayo kipindi hiki ni watu walioko kwenye madaraka kudhani kwamba wao wanajitosheleza na hawahitaji msaada wa watu wengine.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unaona? Na hii nimeparaphrase, inaweza sio exactly, lakini kwa maana kwamba walioko kwenye madaraka au walioko kwenye nafasi mara zote huwa wanadhani wao wako kamili, na kuna watu ambao in anyhow akimpa wazo mbadala au akalipinga lile wazo lake anageuka kuwa mpinzani, badala ya kuona kwamba okay, nani ni mawazo yake au ni mawazo ya kwangu mimi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na mimi ambavyo unaona hata iko obvious hata kwenye social media kokote ambako tunakwenda, kila kuna zile tuhuma za kutumiana hapa na pale, kwa hiyo zinakuwepo.
Kuna mazingira nayaangalia. Kwa mfano mtu kama Lijualikali aliwahi kufungwa, eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mtu kama Silinde ni kwamba tangu yani ni kwamba akiwa anatoka tu mazingira ya chuo anaingia, si ndio?
Chuchuo. Ndio.
Yani kwa hiyo kuna watu unahisi kama unaona kama da, yani hawa ndio wafia chama, wafia chama.
Kindakindaki.
Sasa lakini unapoona vitu vinabadilika, ina maana kuna kitu ambacho hakisemwi labda.
Ndio maana kuna siku moja tukiwa kwenye PB, nadhani kipindi tuko na Caesar, tukasema chama tawala CCM, kati ya watu ambao wanaonyesha madhaifu yao ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Moja wapo wanasema serikali ina mapungufu 1 2 3 4 5, wanakosoa.
Mm.
Tukasema wao kama Chadema, yani kuna nani ambao wanawa evaluate kwamba nadhani kama tuna joto kama linashuka, ukubalikaji wetu wa mwaka 2015 na 2020 umepanda umeshuka.
Mm.
Umeshuka kwa sababu gani?
Mm.
Yaani kuna mtu anafanyia analysis afu anaambia jamani, baada ya analysis ya muda mrefu tumeongea na wabunge wote, tumeongea na madiwani wote, kuna mambo ambayo wameyaongea haya hapa.
Mm.
Kama wanafanya SWOT analysis, wanawaonesha weaknesses, strengths zilizokuwa nazo, wanaangalia jamani, Chadema nadhani hili limejirudia sana. Inawezekana lisiwe kweli, lakini kuna hii dhana imejengeka, tunafanyaje? Au kuna malalamiko ya ile michango ya kila mwezi wamelalamikia. Yaani kuna vitu vya namna ambavyo ikishafanyika SWOT analysis wakubali kwamba hii aliyefanya hana nia ya kugombea uwenyekiti, hana nia ya kugombea chochote, ila alikuwa anataka kwa manufaa makubwa na mapana ya chama chetu. Nani anafanya?
Utaratibu wa Chadema wa kuwatengeneza watu wapya ukoje?
Sasa unaniuliza mimi kweli?
Sio sawa, eh?
Mimi najuaje mkakati wa Chadema kutengeneza watu wapya? Kwa sababu recruitment ya 2020 inatofautiana sana kipindi ambacho zamani ilikuwepo. Yaani zamani ulikuwa unaona kabisa kuna watu wale ambao anakuwa kwa kupana.
Mm.
Mfano, nitoa mfano, Heche alikuwa ni mwenyekiti wa Bavicha enzi hizo.
Mm-hmm.
Lakini unaona growth yake, akaja akaingia bungeni, akatoka akaingia kina Patrobas Katambi, wakachukua chama na nini ile wing, wakakubwaisha chama, wakatengeneza vijana wapya wakaingia. Sasa sijajua mkakati wa sasa hivi wa mwenyekiti mpya wa Bavicha na mkakati wake kwa vijana ukoje, namna ya kupata, au tu fikra, mtazamo umehamia kwenye social media.
Matatizo kama haya CCM pia yapo, lakini yenyewe yanaonekana vipi au yanakuwa hayaonekani kwa sababu ya ukubwa wake?
Hamna, yapo na wanakabiliana nayo, kwa sababu kuna wakati mwingine kwa sababu kati ya vitu ambavyo nadhani pia sehemu vinawasaidia. Nakumbuka wakati wa JK alisema jamani, sisi tunafanya vitu, lakini hao wenzetu wanatushambulia kwamba hatuvifanye kwa sababu hatuviongei.
Nguvu ya mwenyekiti wa CCM inaongezewa nguvu kwa sababu ya urais.
Ndio maana yake we 2 in 1 ile double impact.
Twende kwenye magazeti mengine. Ile nukuu ulipata ya jenerali?
Jana sijaipata.
Kuna amenitumia rafiki yangu Chacha hapa, anasema mojawapo, na mnukuu Jenerali Ulimwengu, anasema mojawapo ya matatizo makubwa tulionayo ni walio madarakani kudhani madaraka yanawapa akili na busara kubwa kuliko wenzao wasio madarakani.
Ehe, ndio.
Ni kama vile kuna imani kwamba unapokuwa madarakani huna lolote la kujifunza kutoka kwa watu wasio madarakani. Hii statement ni mwisho wa kunukuu. Hii statement ni kubwa, lakini ni ngumu pia, kwa sababu pia hutaki kutengeneza ujeuri kwa wanaoongozwa, lakini pia hutaki kutengeneza ufalme kwa anayeongoza.
Ndio. Ndio. Ulofa.
Sasa unafanyaje?
Ndo checks and balance inatakiwa iwepo.
CCM ikoje?
CCM kwamba namba sasa
Au wewe hauko CCM? Kwa hiyo huwezi kunijibu.
unaniuliza vipi kweli kwamba CCM ikoje?
Mwenyekiti vipi?
Kwamba afanyaje? Ufalme au nini? Nafasi yake? CCM tutawauliza wenyewe kwamba unaweza kukinzana na mwenyekiti.
Mbona unaepaepa?
Sasa siwezi kujua utaratibu wa ndani ya chama.
Basi twende kwenye magazeti mengine.
Anarukaruka kama na nani?
Anarukaruka kama bisi.
Super Mario.
Madereva malori sasa kupimwa corona ni hatua kumaliza mgogoro mipakani.
Ndio.
Anapotoka kwa ameshapimwa, sio atakuwa anapewa cheti chake cha kwenda nacho. Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Mpina afanya mapinduzi makubwa mifugo pamoja na uvuvi. WHO yakubali msimamo Tanzania kuhusu lockdown. Hii story iko ukurasa wa 4. Hii watu wameivisha. Yaani unajua ilivyokuwa imeandikwa na director wa WHO haikuwa imelenga kabisa Tanzania ilivyokuwa. Yeye alielezea kwamba ugonjwa upo sana, tuangalie namna kukabiliana nao, kuendelea na mambo mengine kuliko kuendelea kufanya lockdowns. Sasa Majira wameivishia Tanzania kwamba WHO wameikubali sana msimamo wa Tanzania kwamba tuendelee kujikinga, lakini pia tuendelee kufanya uzalishaji na kufanya kazi.
Kwa sababu si kwingineko watu wanatoka nje.
Watu wameanza. Na leo hapa nilikuwa naangalia kutoka kwenye akaunti ya Tanzania in India social media, lisali moja lililopita, ndege yetu ya Dreamliner imeenda kuwachukua Watanzania waliokuwa wamekwama.
Wapi?
India.
Yes, Mumbai.
Oh. Nice.
Na Qatar
Qatar na yenyewe inakuja.
kuna wananchi wa Tanzania wako Qatar wameenda kuchukuliwa.
Yes. Asa jumla ya Watanzania 246 waliokwama India kutokana na COVID-19 na lockdown India wameondoka leo kurejea Tanzania na Air Tanzania Boeing 787-8 Dreamliner iliyotolewa na serikali. Wengi ni wagonjwa na wanafunzi wahitimu kutoka katika vyuo mbalimbali nchini India.
Wagonjwa kwa maana ya India huwa watu wanakwenda kwa matibabu,
Walienda kwenye matibabu. Yes.
Matibabu ya.
sio kwamba wagonjwa wa corona.
Kwa ndo ndege yetu watu 246 kutoka
Mimi niliona pia kwenye nani, nadhani ni Jamii Forums kama sikosei, Watanzania waliokuwa wamekwama nchini Qatar kurejea Tanzania leo wako kama 7 hivi.
ya Qatar. Ndio. Sasa
Sasa tukuulize swali Sam, kwa sababu wewe unatusaidia sana kwenye kujua mambo. Actually wewe unatuconnect sisi kama CLOUDSMEDIA Group na mamlaka. Na sisi tuna
uliza swali kwanza hebu.
Yaani anazunguka
Ananipanga.
No, me kwa niaba ya management, sisi kiukweli we are very proud of you. Na sisi Sam hata ukifanya makosa gani hapa, sisi kukutoa wewe sidhani.
Twende kazi.
Hawa watu kama hawa wa Tanzania, mfano wa hawa 7, wanalipia tiketi za kurudi au tuna watu bure?
7 Qatar. Wengi kati ya, sijajua kwa mfano kwenye Dreamliner, chukua experience ya Dreamliner, kuna watu walikuwa wameshakata tiketi za kurejea, lakini kwa kuna lockdown kwamba hakuna hata ndege kutua, lakini tiketi zao walikuwa nazo. Kwa hiyo walichofanya
Kama ni za ndege nyingine
labda kama watazihamishia, lakini zatoa experience as unaomba mashirika ndege yanawasiliana
utahamishaje wewe?
unamwomba nani?
kupitia balozi.
Kwani wewe
Dude.
Hii si janga letu wote, tunashirikianaje?
Lakini Barbara, Sama anaweza akawa na point. Kama ndege imeahirisha safari, nini kinatokea?
Sina
Lakini sio sasa hivi.
Kwenye corona watu wanaelewa.
Sasa kama mimi nimekuja kuchukuliwa na ndege nyingine natakiwa nilipe.
Lipa tu.
Alafu mbona kiurahisi rahisi hivyo unanijibu?
Sasa atoe machozi afanye nini?
Anataka nilie.
Ili swala linaonekana kwamba gumu sana.
Kwa mfano kuna mdau hapa ananiambia mimi nimelipa $1,000 for one way ticket
Zito ya kurudi.
Kutoka kurudi.
kutoka Qatar.
Wanalipa.
Kurudi huku. Yani hiyo anayo, yani hiyo ticket anayo.
Yaani alikwenda kivyake Qatar kwa shughuli zake na nini na nini, wakanasa kule. Unajua walikaa sana.
Aha.
Sasa kwenye hii safari ya kurudi anasema kalipa buku
Ah.
Kurudi.
dola.
Lakini mind you hapo alikuwa ana return ticket mwanzoni.
Ambayo ndio wewe umemkatalia hapo Sam. Sam anakuuliza unanirudishia, umemjibu kijeuri.
Hiyo ya kurudishia mimi hapana, mimi nilikuwa naongea kuhusiana na yeye, alikuwa anaongea kuhusu yani kama airlines zinaweza kama zinaweza kuelewana eti nikahamisha huko.
Kubadilisha shirika hili na shirika hili.
Of course not.
Haya, kama shirika linaweza likamrudishia hela yake.
Hiyo ndio mimi nimekataa. Hiyo sasa I think so they are supposed to actually. Au yani ile ticket iwe unlimited, yani kama anaweza kuitumia.
Au ikifika mwezi wa 6 wakianza safari anasema tumekuja kukuchukua tukurudishe.
Nadhani wengi kwa mfano kuna airlines KP ambazo walisema kuwa kama ulishakata ticket na wao usijali, pindi watakaporudia, yani watakaporudi kwenye utaratibu wa kawaida you can still travel.
Basi mimi nimechukulia,
Wapo ambao walitoa tamko kabisa.
Can I get my money back?
I don't know about the money. Mimi nasema kuwa wao hawarudishi hela jamani, uliona wapi? Lini walirudisha hela?
Sina safari.
Si ulikata ticket?
Lakini kwa time yangu ya kutaka kusafiri nyinyi mkasimamisha ndege.
Sijui sasa kiukweli mimi si kwa sababu, lakini ninavyojua mimi, yani utaratibu ule wa kawaida ni kuwa tu watakubadilishia nani ticket kwa siku nyingine, sio kwa kurudisha hela.
Hilo ndio jibu zuri. Zamani wakati tiketi ni makaratasi, kulikuwa kuna vimaandishi vidogo dogo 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 vinatia uvivu sana kusoma vile.
Lakini
lakini vinasemaje?
Muhimu sana.
ambavyo kwa nasema
Hii ndio hizo terms and conditions na
asante.
Bwana, namaliza story ya mwisho kabisa. Waziri Mkuu ametembelea mradi mkubwa ule wa ujenzi wa bwawa la umeme kule pamoja na SGR.
Ndio.
Wasema waziri mkuu aagiza mradi wa umeme kukamilika kwa wakati. Gazeti Mtanzania. Gazeti Nipashe wameandika ndege kuleta wataalamu wa afya vifaa nchini leo. Namaliza kusema tume yashtushwa na wagonjwa kuzuiwa, madaktari wauguzi walalamikiwa kulazimisha wagonjwa wote wapimwe korona kwanza. Stori kamili kwa ukurasa wa pili gazeti Nipashe.
Umemaliza?
Mimi hapa nimemaliza kwa kweli.
Leo ni tarehe 15 ya Mei. Kuna watu ambao wanasherehekea birthday zao, ni pamoja na mwenzetu Sofia Kesi.
Tarehe 15, yes.
Yeah.
Hivi
Happy happy birthday Sofia. Nini?
mi na Ali ilikuwa lini? Jana juzi.
Na Mina ilikuwa tarehe 13, anashare na Mariam mdogo wangu.
Oh, okay. Happy birthday basi nyote.
Yeah.
Sofia.
Alafu Sofia anashare birthday yake na nimeona kwenye gazeti la Daily News anashare birthday yake na Silvestri Koka ambaye ni mbunge wa Kibaha.
Wakibaba.
Leo pia ni birthday yake. Happy birthday kutoka kwa Power Breakfast.
Happy birthday. Yeah.
Huwa pia ni mdau wa PB.
All right.
Good morning.